Batuli, hivi kwa nini uliamua kufanya hivyo mpenzi wangu? Au ulizani mimi nikienda huko siwezi kurudi kamwe? Kwa nini Batuli wangu ulifanya hivyo? Na unajua angali mimi nakupenda sana. Na tushaidiana, tushakubaliana na ukakubali kwamba utanisubiri.
Hussein mpenzi wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea, lakini hata mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda, lakini kwa sina jinsi ya kufanya hivyo.
Tulia. Sawa. Sio.
Ficho, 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 ficho.
Wewe vipi Samoa kuja kishengeshenge mwanangu, sherehe kali afu nakuja nagonga mlango. Je, kama mbao hizo ukipasua.
Tatu kanitumia message. Baba Batuli ipo njiani anakuja. Mchukue Batuli utoroke naye hapa.
Safi. Yaani mzee Ndevu anakuja huku. Sasa mpigie huyo Tatu. Mwambie mzee Ndevu aje pamoja na shehe. Maana leo ndo anakuja kunifungisha ndoa. Kwa sababu Batuli ananipenda mimi, wala sio mwanaume mwingine.
Lakini Huseni.
Bandidu anaongeaga kauli moja tu. Fata oda.
Sisha. Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei, ila yakosagi misukosuko.
Kwa nini wanakulaumu wewe wakati binti yao wao wenyewe ndio wamefanya upuuzi? Wewe hauna makosa.
Ni kweli mimi sina makosa, lakini jambo la kulisolve kwa Hussein kumaliza matatizo yote ni afadhali nimtafutie mwanamke mwingine aoe. Binti gani anaweza kukubali kuolewa na Hussein? Lakini pia naona kwa nini Zai usikubali kuolewa na Hussein?
Ah, wewe unampenda sana, oh sana, sana.
Wamanyusi, unafanya nini dirishani kwangu? Nisikilize. Kamwambie wewe alokutuma, mimi sina shida naye. Alafu nishapata ufumbuzi wa swala lake. Umenielewa? Potea. Potea nisikupige banzi mimi hapa.
Tena yakosi paparazi, hao wanafiki wanang'ata wanapuliza. Oh, wanapenda kukuona we ukilia.
Zai, nimekuita hapa pembeni mimi nikwambie. Unajua mimi ni mtoto wa kiume sawa? Kwa mimi siwezi kufa na kijiba cha roho afu mtu anayeniua namuona. Unajua mimi na yeye hatuna undugu kivile. Yaani kusema kwamba hatuwezi kuamua kufanya jambo letu tukashindwa. Mimi nimekuita hapa kuambia jambo moja, mimi Zai wewe nakutaka. Yes.
Hivi Hussein una akili? Au bangi zako zinakimbilia kichwani eh?
Zai unanikosea sasa, usiseme bange. Hapa hatuko Jamaika, mimi niko Tanzania na wewe tunaongea sasa. Bange imefuata nini?
Mimi nimekukubali, siwezi kufa na kijiba cha roho mimi mtoto wa kiume ujue. Nimekuita hapa pembeni kiheshima mwanangu, nikakuskuti nikakusukumizia misondo unielewe. Mimi nakutaka.
Mimi nani yako wewe? Mimi si dada yako wewe.
Sikiliza basi, ukisema dadangu unakosea. Sio ni vizuri. Mimi naitwa Hussein nani? Wewe unaitwa Zainani. Sasa kuna ndugu gani hapa?
Hata kama, lakini mimi ni dada yako. Yule ni shangazi yangu kabisa. Uliona wapi hiyo? Hivi unavyohisi jamii itachukuliaje sisi?
Zai, hapa utongozwi na jamii. Unatongozwa na mimi ujue. Wewe sema kama umekubali basi mambo hayaishi.
Hebu nitolee uko upuuzi wako. Una wazimu nini?
Tulia basi.
Wewe. Afu wewe.
Tulia, sikia basi. Mbona mgomvi?
Hebu niachie huko.
Oh, ah. Batuli anajikuta matatani kuolewa na nani?
Babe, kwa umegoma kunisindikiza.
Ah, no. Usiseme nimegoma kukusindikiza bwana. Nishakupa tahadhari kabla. Mimi naumwa bwana, najisikia vibaya.
Sasa mtu mwenyewe anaumwa afu utumii dawa kweli jamani?
Nataka kunywa dawa tu.
Unywe.
Ah, Zai. Jo. Vipi?
Poa.
Sema nini basi?
Mambo.
Poa, mambo.
Poa.
Zai. Yaani umechelewa sana. Mgeni kakusubiri we. Mpaka nakaribia kuondoka ndo naingia.
Samani.
Hamna shida mwayo ifi.
Sawa. Zai. Huyu ni mpenzi wangu. Anaitwa Batuli. Sawa eh? Na kwa sasa ni mchumba wangu. Ila nataka nifanye chap chap tu ili awe mke wangu, kwa sababu ni mwanamke ambaye kanishika misuli kabisa ya moyo wangu. Nampenda, nampenda tena. Kwa hiyo sitaki kumsaliti, na ndio maana jitahidi kumtambulisha kwa ndugu zangu wote mfahamu. Sawa? Batu
Be.
ni mpo wangu anaitwa Zai.
Nashukuru kufahamu ifi.
Nashukuru kufahamu pia.
Aya.
Sasa
Ngoja mimi niwaache, maana si unajua nyumbani.
poa basi.
Bye. Usiache kunywa dawa.
Okay, tazingatia.
Aya, sawa.
Nisamehe sana. Nilikutongoza kimakosa. Na nakuahidi sintarudia kufanya jambo kama hilo. Kuanzia sasa hivi nitaishi na wewe kama dada yangu.
Unaweza ukamkosa unampenda kwa sababu ya maisha. Usimjue mchawi nani. Ah, usaliti wa mapenzi ficho, ficho, ficho.
Zai, bila shaka utakuwa umekubali kuolewa na binamu yako Hussein.
Batu, baba yako yuko njiani anakuja. Mimi nataka akifika atufungishe ndoa. Na nataka nimuonyeshe kuwa mapenzi yana nguvu kuliko kitu chochote. Vipi Batuli wangu? Utaonyesha msimamo wako na kukaa upande wangu, au utanikana mbele ya babako?